Katika baraza letu la leo tumezungumza mambo mengi, lakini kubwa Temeke tunazo ajenda kama mlivyosikia. Ajenda yetu kubwa sasa, kwanza tuwapongeze sana waheshimiwa madiwani, mkuu wa wilaya, vyombo mbalimbali, watumishi kwa namna ambavyo halmashauri yetu imeweza kupita vizuri katika swala la kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu wa machinga. Zoezi kwa Temeke limekwenda vizuri na kwa kiasi kikubwa pia tunaendelea kulimalizia, lakini mpaka hatua iliyofika naona tumepiga hatua, na tunachojipanga kwa sasa ni kuona namna gani sasa yale maeneo ambayo walikuwepo yaweze kufanyiwa usafi, na hiyo itakuwa ni ajenda yetu ya kudumu, na tunataka mji uwe msafi, njia za watembea kwa miguu zionekane, sehemu zilizopandwa miti, bustani zipendeze, na ndio kazi yetu kubwa sana kama halmashauri kuhakikisha mji unakuwa safi. Lakini kingine ambacho tumekuja nacho sasa katika baraza hili na ambacho naona ni cha msingi ni namna gani natamani tuwe na coordination, na leo matunda yameanza kuonekana. Ukilitazama baraza linahusisha watu wote ambao wanatoa huduma kwa wananchi, na hii ndio Tanzania mpya ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa maana viongozi wa chini wote tunakutana pamoja. Hapa ndipo tunapoijenga Temeke yetu. Taasisi zinapokutana, waheshimiwa madiwani wanaweza kuuliza masuala ya maji, wanaweza kuuliza masuala ya umeme, wanaweza kuuliza masuala ya vitambulisho vya uraia na mengine, wanaweza kuuliza masuala ya TARURA. Kwa niendelee kutoa wito wa taasisi nyinginezo kwamba halmashauri ya manispaa ya Temeke na mimi meya napenda kuwakaribisha katika kila kikao cha baraza waje, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ya wao kutoa vipaumbele vyao na kupata vipaumbele vya wananchi, ili tukitoka pale tukatekeleze vitu vya wananchi tukiwa na njia moja. Halmashauri na taasisi zote tunafanya kazi moja kuwasaidia wananchi wa Temeke na kuisaidia serikali yetu ya awamu ya sita ili tuyaboreshe maisha ya watu. Asanteni sana.